Kwanza umepigana na nani, ana rekodi gani na pambano la aina gani? Unajua wengi wanaonaga tu fulani na fulani wapigane tu, wazingatii vigezo. Watu wanaijua biashara ya ngumi, na katika mabondia ambao wanaijua biashara ya ngumi Hassan Mwakinyo. Unajua unaweza ukasema watu wakakuona kama wewe mbaya, na mchezo wa ngumi tofauti kidogo na mpira miguu. Ngumi kwanza, mabondia wenyewe wa Tanzania hawapendani. Umeelewa? Wenyewe kwa wenyewe, sio mabondia, sio mapromota, sio matchmaker, sio manager, wote hawapendani. Kila siku utasikia mimi ndo namba moja na mkandao, mimi ndo namba moja na mkandao. Saa kujitamba ipo na kujitapa ipo, lakini kuna namna ambavyo unatakiwa kujiongelea na kumuongelea mpinzani, tofauti na wachezaji wa mpira wa miguu. Unajua yani kuna ile love unaiona kwenye mpira wa miguu, kwenye ngumi huikuti. Kwenye ngumi unaweza ukaona hadi chuki za waziwazi zipo, tofauti na mpira wa miguu. Sasa tukisema ukweli, Mwakinyo anaijua biashara ya ngumi, anajua mahesabu kwamba nikicheza na huyu ana rekodi hii na mimi nina rekodi hii, matokeo yakiingizwa BoxRec mimi nitasogea, nikimbutua huyu mimi naondoka.
Nikimbutua.
Umeelewa? Kwa sababu amecheza na yule jamaa ana mapambano 19, umeona, na hakuwahi kupigwa, na ile ndio pambano lake la kwanza kupigwa. Lakini pia yule bondia ana rekodi nzuri, ana mikanda ambayo alishawahi kuichukua. Ni bondia ambaye katika rekodi ni yuko smart. Sizungumzii ulingoni kwa namna ambavyo alivyokuwa. Katika rekodi yupo smart. Na dunia ya leo watu wakitaka kwenda kucheza na wewe wanaangalia una rekodi gani. Hawaangalii ulimpiga nani ukamvunja taya, ulimpiga nani sijui ukamvunja mbavu, ulimpiga nani sijui ukamvunja sijui mfupa wa shingo. Watu wanaangalia una nyota ngapi, lakini pia umecheza mapambano mangapi, umeshinda. Kuna mapambano ama kuna aina ya mechi ukizipata, kama mechi ya mwisho ulipigwa, itakubidi kwanza ufute losi ucheze ndio uingie katika.